Sawa, na tutakuwa na mafundisho yanayohusu masuala ya mahusiano, na ninataka tuingie ndani kwa upana kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ninaamini kuna maswali mengi yatajibiwa na kuna masuluhisho mengi yatatokea. Amen. Funika macho yako, sema: E Mungu Baba, niko tayari sasa kwa neno lako, niko tayari kwa hekima yako ambayo itanivusha kwenye eneo la mahusiano, ambayo itaniandaa kwenye eneo la mahusiano. Ninaomba Roho Mtakatifu unifundishe wewe na ugeuze maisha yangu. Ninapotoka kwenye ibada hii, hilo eneo la mahusiano sitashindwa tena, sitashindwa tena. Nitapita, nitavuka kwa ushindi mkubwa kupitia maarifa haya ambayo ninaenda kuyapokea kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Nitafundisha kilichomo kwenye hiki kitabu kinachoitwa Namna ya Kumtambua Mtu Sahihi kwenye Mahusiano, lakini nitaenda zaidi ya hiki kitabu kwa sababu naamini tuna muda wa kutosha, au nitaenda zaidi ya hiki. Kwa hiyo kuna mengine nitafundisha ambayo hayamo kwenye hicho kitabu. Lakini pia nitangaze kitabu kingine kwa wale ambao watahitaji. Nina kitabu kinaitwa Ugavi wa Kiungu, imetoka tu recent, namna ambavyo Mungu anakutana na mahitaji yetu. Amen. Sasa tuko tayari kwa ajili ya neno la Mungu. Amen. Tutajifunza kwa mfumo wa namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano, ndio kipengele cha kwanza ambacho tutakiangalia. Alafu baada ya kipengele tutaangalia vitu vingine kadhaa vinavyohusiana na masuala ya mahusiano. Ninaamini mpaka tunamaliza kuna maswali mengi ya eneo hilo tutakuwa tumeyajibu, namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano, na nitafundisha kwa namna ya maswali na majibu. Kwa hiyo kuna maswali nitakuwa ninayatoa, alafu nitakuwa ninatoa na majibu yake. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati ninatoa maswali na majibu, itakuwa inakupa wewe mwanga wa kujua ni namna gani sahihi, ni mtu gani sahihi kwenye mahusiano. Najua kuna wengine wako tayari kwenye mahusiano, kuna wengine wanafikiria, kuna wengine walikuwepo yalishavunjika, kwa hiyo wanawaza wataingiaje tena, na kuna mambo mengi ambayo hapa kikanisani hatuyaoni, lakini huwa huko nyuma yanaendelea ya masuala ya mahusiano. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati tunajifunza, unaweza ukawa na pande mbili. Huwa nikiwa nafundisha hili somo nawaambia watu uwe na upande mbili. Upande wa kwanza unaandika kile ambacho unajifunza, alafu kule upande wa nyuma unaandika wale watu ambao unafikiria ungeweza kuwa nao kwenye mahusiano. Alafu wakati maswali na majibu yanaendelea, utakuwa unarudi kule nyuma unatia tiki au unatia kosa. Kwa hiyo ukigundua wote wanakosa, baada ya hapa vunja hayo mahusiano yote kwa sababu sio sahihi. Amen. Tunakubaliana eh? Kwa hiyo upande wa kwanza andika notes, upande wa nyuma utakuwa unaorodhesha majina, alafu utakuwa unajiassess mwenyewe. Amen. Namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano. Maandiko yanasema kwenye Isaya sura ya 43 na mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4. Ili fundisho moja ya ushuhuda wake mkubwa ni kuvunjika kwa mahusiano. Ndio ushuhuda wake mmoja wapo mkubwa sana. Kila ambapo linafundishwa huwa kuna mahusiano yanavunjika. Kwa hiyo ninaamini hapa mahusiano yote yasiyo sahihi yatavunjika. Yatavunjika kabisa. Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Hapo anaposema nitatoa watu kwa ajili yako, anamaanisha nitakupa mahusiano. Sasa mahusiano ni pana sana, Sio tu yale yanayoelekea kwenye ndoa, lakini kwa upana wake. Moja ya kitu Mungu akitupenda, akituthamini, atatupatia watu. Kwa kuna watu ambao tuko nao, ambao tunakutana nao, ambao ni Mungu amewaleta. Lakini upande wa pili pia tusisahau, maandiko yanasema kwenye Ufunuo 3:11, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako. Kwa kama vile ambavyo Mungu akitupenda na kututhamini na kutuheshimu anatuletea watu, na shetani pia akitaka kuharibu maisha yako anakuletea watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hakika anayeletwa na Mungu aji na alama, na anayeletwa na shetani aji na alama. Ndio maana kuna mtu ulifikiri ni wa kawaida, baada ya kuwa naye karibu, baadaye kumbe lilikuwa lishetani kabisa lile likaka. Wakati linakuja ukuliona kama ni lishetani, uliliita kaka John, lakini baada ya hapo amekuwa kaka Devil. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna umuhimu wote wa kujifunza namna ya kutambua mtu sahihi kwenye kati ya watu tunaokutana nao, kwa sababu hao watu hawatakuja na alama. Lazima uwe na ufahamu, lazima uwe na ufahamu wa kimungu kujua mtu sahihi. Amen. Kwa hiyo kwenye fundisho hili kama nilivyosema, nitafundisha kwa msingi wa maswali, kwa msingi wa maswali. Na kwa hakika ujue tunapohusiana na watu wasio sahihi au kwa namna isiyo sahihi, hatutapata matokeo sahihi. Ukihusiana na watu wasio sahihi au kahusiana na watu sahihi kwa namna isiyo sahihi, mwisho wa siku hutapata matokeo sahihi. Kwa hiyo usitegemee matokeo sahihi kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Kwa kama tunataka matokeo sahihi ya mahusiano, ni lazima tuhusiane na watu sahihi, lakini pia hata watu sahihi tuhusiane nao kwa usahihi, kwa sababu unaweza ukawa na uhusiano na mtu sahihi, lakini namna mnavyohusiana sio kwa namna sahihi. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa tunajibu maswali ambayo yatakuwa yanaangukia kwenye makundi matatu. Kwenye makundi matatu. Kwa hiyo kuna makundi matatu ya maswali ambayo yatatusaidia kuwatambua watu kama ni sahihi au si sahihi. Kundi la kwanza nimeaita ni maswali ya msingi. Maswali ya msingi, foundational questions. Maswali ya msingi. Maswali ya msingi. Kundi la pili nimeaita ni maswali ya thamani. Maswali ya thamani, value questions. Maswali yanayoongelea kuhusiana na thamani. Nikiwa naelezea utanielewa zaidi. Na kundi la tatu nimeitwa ni maswali ya kusudi. Maswali yanayohusiana na kusudi alilobeba mtu. Amen. Bwana asifiwe sana. Tuanze na maswali ya msingi. Maswali ya msingi. Maswali ya msingi ya kujiuliza na majibu yake ili kujua kama unahusiana kwa usahihi au kujua kama hayo mahusiano ni sahihi. Kwa maswali haya ni ya msingi kabisa kwa kila aliye kwenye mahusiano au kwa kila ambaye anatazamia kuwa na mahusiano. Amen. Na tutakachojifunza ni mahusiano kwa misingi ya neno la Mungu. Kwa sababu kuna mahusiano kwa misingi ya kidunia na kuna mahusiano kwa misingi ya neno la Mungu. Kwa hiyo tutajifunza mahusiano kwa misingi ya neno la Mungu, kwa mtazamo wa neno la Mungu na sio kwa mtazamo wa kidunia. Kuna namna dunia inatazama masuala ya mahusiano, lakini neno la Mungu pia linatupa picha namna ya kuhusiana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema wakati Paulo anamwambia Timotheo, anamuelezea Timotheo kuhusiana na mahusiano, unaona Paulo anaeleza mahusiano ya watu karibu aina zote. Anamwambia mzee usimkemee, bali umuonye kama baba. Alafu anasema wanawake wazee kama mama. Alafu anasema Vijana wa kike kama dada na mjane. Unaona kwenye lile andiko, unaona anamuelezea Timotheo namna ya kuhusiana na watu mbalimbali, namna ya kuhusiana na mzee, namna ya kuhusiana na kijana wa kiume, namna ya kuhusiana na mabinti kama yeye kama kijana, namna ya kuhusiana na watoto na watu wengine, kwa sababu neno la Mungu lina msingi, linatupa msingi sahihi wa mahusiano. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maswali ya msingi ili kujua kama unahusiana kwa namna sahihi au la. Swali la kwanza la msingi ni hili: je, Mungu anayaridhia hayo mahusiano yako na huyo mtu? Je, Mungu anayaridhia? Mungu anayaridhia hayo mahusiano na huyo mtu? Na ninaposema kuyaridhia, ni kwa lugha nzuri zaidi ni kwamba Mungu anayaruhusu, kwa maana ya kwamba anaya-approve. Unayo approval ya Mungu kwamba ninakubaliana na wewe kuhusiana na hayo mahusiano. Hilo ni swala la muhimu sana kujiuliza kwa kila mtu ambaye yuko kwenye mahusiano au anataka kuingia kwenye mahusiano. Je, Mungu anayaridhia hayo mahusiano yako na huyo kijana au na huyo binti? Sasa ili swali linaweza likawa wakati mwingine lisijibike kwa wepesi. Unajua kuna mtu ameshavurugwa, unamuuliza unaonaje haya mahusiano Mungu anayaridhia au la? Yaani mimi hata sielewi. Yaani mimi kuna wakati nahisi Mungu yu ameruhusu, lakini kuna wakati nahisi kama vile sio Mungu, aelewi elewi. Kwa hiyo ili swali lijibike, kuna viashiria ambavyo vinaweza kutusaidia kujua kama Mungu ameyaridhia hayo mahusiano. Unajuaje kama Mungu anayaridhia hayo mahusiano? Jambo la kwanza rahisi kabisa ni dhamiri yako mbele za Mungu ni safi na salama unapohusiana na huyo mtu. Dhamiri yako, yule askari wa roho wako, dhamiri yako mbele za Mungu ni safi na salama unavyohusiana, unapohusiana na huyo mtu. Kama dhamiri yako inakushtaki kutokana na hayo mahusiano, hicho kinaweza kuwa ni kiashiria cha kwamba Mungu hajakupa ruhusa, Mungu hajaridhia. Dhamiri yako ukitulia, ukaanza kumfikiria huyo kaka, huyo dada, ukaanza kufikiria hayo mahusiano na namna mnavyohusiana, ndani dhamiri yako inakuambia nini? Ni safi na salama au inakwambia hapa kuna tatizo? Kama dhamiri yako si safi na salama kwenye hilo eneo kwa huyo mtu, cheki vizuri, inawezekana hicho ni kiashiria kwamba Mungu aridhii hayo mahusiano au Mungu aridhii namna mnavyohusiana. Amen. Kwa sababu dhamiri ni askari wa roho. Na kwa nini nimeanzia kwenye dhamiri? Unajua dhamiri ni kitu muhimu sana, hata kama hujui sana. Unaweza ukawa hujui sana neno linasema nini, lakini dhamiri inaweza ikakupa kujua. Na unapookoka, moja ya kitu kinafufuliwa na kuwa hai. Dhamiri ni kitu ambacho kinaweza kuwa hai, kinaweza kufa. Ukiishi maisha ya dhambi, huwa dhamiri inazima, inakufa. Ndio maana kuna wakati mtu alikuwa anafanya dhambi, anaona moyo unapata shida, lakini baadaye ni kama tu dhambi inaendelea na mambo yote yako kawaida. Lakini mtu anapookoka, kinachotokea huwa dhamiri yake inauishwa tena, inakuwa hai tena. Baada ya pale, kabla hajajua sana neno, hajajua sana hiki kizuri, hiki kibaya, dhamiri yake huwa inamwambia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo moja ya ishara ya kwamba Mungu ameridhia, je, huyo askari wako wa rohoni anakwambiaje? Anakwambiaje? Usijali kwanza, hata kama hamna andiko lolote unalijua. Ndani yako askari wa rohoni anakwambia vipi? Kwa sababu huyo anaweza kukuashiria kwamba hayo mahusiano sio sahihi. Amen. Kwa swali la kwanza la muhimu kabisa, je, Mungu anayaridhia hayo mahusiano?
Na unajuaje Mungu ameridhia? Sikiliza sauti ya roho yako. I mean, dhamiri, sikiliza dhamiri yako, huyo askari wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba mbili, unajuaje Mungu amearidhia? Niko kwenye ile kipengele cha kwanza cha swali la kwanza la msingi. Je, Mungu anayearidhia? Na nikasema ni nini ishara ya kwamba Mungu amearidhia au la? Cheki dhamiri yako wewe mwenyewe ndani, inakuambia nini kuhusiana na huyo mtu, kuhusiana na namna mnavyohusiana. Lakini namba mbili kwenye namna ya kujua Mungu anayearidhia au la, cheki kama mnahusiana kwa namna sahihi mbele za Mungu. Na hapa hasa ninachokilenga ni ucha Mungu. Cheki ile hali yako ya kumcha Mungu kwenye mahusiano. Nikielezea utanielewa vizuri sana. Ile hali yako ya ucha Mungu kwenye mahusiano. Sasa naposema kumcha Mungu ni tafsiri, ni kitu kipana ambacho kila mtu anaweza akakielezea kivyake. Anasema yeye yana ucha Mungu mahusiano yetu, tunaenda kanisani, tuna siku za kufunga, tunaomba, tunashirikishana neno la Mungu. Kwa hiyo ni rahisi kusema haya mahusiano yana ucha Mungu kwa vigezo hivyo. Au ananikumbusha kusoma neno. Lakini kumcha Mungu ambako ninaongelea hapa ni ile hali ya kutambua uwepo wa Mungu kwenye hayo mahusiano, kiwango ambacho hamwezi kuupuuzia huo uwepo wa Mungu. Huo ndio ucha Mungu ninaoongelea hapa. Sio tu ile kusoma neno, kwenda kanisani wote, ni ile hali ya kutambua kwenye hayo mahusiano mnautambua uwepo wa Mungu kwa kiwango ambacho hamwezi kuupuuzia. Unajua kuna watu wanatambua uwepo wa Mungu na wanatambua Mungu yupo, lakini huo utambuzi wao hauwapelekei kutopuuzia huo uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Huwa nikizungumzia ucha Mungu huwa natoa mfano huu, na nafikiri inawezekana umewahi kusikia, lakini unafaa kutusaidia kuelewa. Kwa mfano, wote tunatambua uwepo wa rais wa Tanzania Mama Samia, si ndio? Tunatambua uwepo wake kama ni ndio rais wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia, si ndio? Aha. Wakati unatoka nyumbani unakuja ibadani leo, Mama Samia si bado alikuwa ni rais wa Tanzania? Na unatambua uwepo wake kama rais wa Tanzania. Ilikuathiri ulivyovaa? Yaani wakati unavaa nguo, ule uwepo wa Mama Samia Tanzania ilikuathiri kwamba Mama Samia rais wa Tanzania, ngoja nivae hivi? Kuna namna yote ilikuathiri? Ilikuathiri kuwahi kwako ibadani? Kwa unatambua yupo, lakini haiathiri utambuzi huo, haukuathiri. Bwana asifiwe sana. Sasa huo sio ucha Mungu ninaoongelea. Mfano mzuri sasa wa ucha Mungu ninaoongelea ni huu. Tukikwambia baada ya ibada, nisaidie kumwamsha yule. Tukikwambia baada ya ibada, msimwambie nimemwona. Baada ya ibada ukirudi nyumbani utamkuta Mama Samia anakusubiri nyumbani kwako. Nikikwambia hivyo. Na hiyo ni taarifa ya kweli kabisa, umeletewa taarifa na ya kutoka ofisi ya rais, anasema mama anakusubiri nyumbani baada ya ibada. Unaona hiyo taarifa itageuza kila kitu kuhusiana na wewe. Kuna watu atalazimika akitoka hapa akabadilishe nguo, kwa sababu atajicheki alivyovaa, atagundua siwezi kuvaa hivi na mama yuko nyumbani, si ndio? Atabadilisha namna anavyoongea. Na ukitokea ukamkuta nyumbani, itabadilisha kila kitu ambacho unafanya mbele ya uwepo wake. Japo mwanzoni ulikuwa unatambua ni rais wa nchi, unamtambua kwa kiwango hicho, lakini haikuathiri uvaaji wako, uongeaji wako. Lakini mara hii huu utambuzi utakuwa juu sana, kiwango ambacho hakuna kitu utafanya ambacho kinaweza kumpuuzia. Ninaeleweka vizuri? Sasa ninaposema kumcha Mungu ni kumtambua Mungu kwa kiwango ambacho huwezi kumpuuzia kwenye mahusiano. Kuna watu wanasema ni wacha Mungu, watu wa kanisani, na wanasema wanamcha Mungu. Yaani mimi na mchumba wangu, au mimi na mtu tunayehusiana naye tunamcha Mungu kabisa. Lakini Vile vitu wanavyofanya wakiwa pamoja vinampuuzia Mungu. Yaani havimtambui Mungu kiasi ambacho wanafanya vile wakiwa wana hiyo consciousness, Mungu yuko hapa na sisi. Anasema anamcha Mungu, lakini vitu anavyofanya pamoja haviutambui uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hayo mahusiano ambayo hayamtambui Mungu kwa kiwango hicho, hayo mahusiano sio sahihi, yana shida, yana shida mahali. Nitoe mfano mwingine. Naomba nipate hapa binti mmoja na kijana mmoja ili tutoe mfano ambao utaeleweka. Karibu. Aha, na kijana mmoja. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naeleweka vizuri? Sasa tunatolea mfano eh? Ni mfano. Ni mfano. Sawa. Tufanye kwa mfano hawa, huyu kijana na huyu binti wako kwenye mahusiano na wanataka kujua, kupima kama wanahusiana, hayo mahusiano Mungu ameyaridhia. Kipengele cha kwanza nimesema ni dhamiri zao. Lakini cha pili, kipimo cha pili ni nini? Uchamungu. Kwa ukitaka kupima Mungu ameyaridhia haya mahusiano na namna wanavyohusiana, tunatakiwa tupime uchamungu wao. Na nikasema kumcha Mungu ni kumtambua Mungu kwa kiwango ambacho hauwezi kumpuuzia. Kwa hiyo hawa ili wapime kama wanamcha Mungu, jaribu kuimagine mimi ni Yesu, sawa? Mimi ni nani? Alafu mnaniona hivi kwa macho ya nyama, sawa? Alafu tuseme tu nyewe mnaendelea na shughuli zenu, alafu mimi Yesu mnaniona hivi. Sasa vile vitu ambavyo utakuwa na ujasiri wa kumfanyia huyu binti wakati unaniona mimi Yesu nimesimama hapa na una ujasiri wa kumfanyia, vile vitu viko salama, vinamcha Mungu. Lakini kama kuna vitu ambavyo ukiniona Yesu nimesimama hapa vitakufanya ujiulize, Yesu amesimama pale, namfanyaje binti huyu hiki kitu? Kama kuna kitu ambacho ukimwona Yesu amesimama hapo mbele yako utaona noma kumfanyia huyu binti, maana yake hicho kitu hakina ucha Mungu. Na vile vile kwa huyu binti. Sasa tunaweza kwenda mbali zaidi. Jaribu kufikiri kila message unayomwandikia mkaka, unamwona Yesu anaisoma, anaiangalia, unamwona physically anaangalia, unamwandikia huyo kaka fulani ambao unasema mnahusiana naye. Kama hiyo message utaona Yesu anaisoma, anaiangalia na unafurahia kabisa, Bwana Yesu umeona eh? Alafu unaituma. Maana yake hiyo message ina ucha Mungu. Lakini ikiwa hiyo message ukimwona Yesu, Yesu ameona hii message, utasema ngoja nifute niandike nzuri, maana yake hiyo message imevuka mpaka wa ucha Mungu. Bwana asifiwe sana. Hayo maongezi ya kwenye simu, namna mnavyoongea, sauti mnazoongea, ile content ya maongezi yenu, wakati mnaongea unamwona Yesu amesimama hapo mnaongea. Kama unaweza kuendelea kutoa sauti ya aina hiyo hiyo wewe binti kwa huyo kaka, na una ujasiri na Yesu amesimama hapo, maana yake hayo maongezi ndani yake yana ucha Mungu. Lakini kama ukimuona Yesu ulikuwa una sauti fulani, utaigeuza tu irudi tu ya kawaida. So unajua kuna wengine ana sauti ya besi, lakini akiwa anaongea na kaka fulani kuna namna anaweka sauti fulani, hautaamini kama ni yeye. Sasa ukimuona Yesu una ujasiri wa kuendelea kuongea sauti ya aina hiyo. Kama una ujasiri, endelea, hiyo sauti ni salama. Bwana asifiwe sana. Naweza nikaendelea ndani na ndani na ndani. Hiyo mikao mnayokaa mkiwa pamoja, najua mnaweza kusema kwani sisi wa IBC tunafanyaga hivyo? Si amfanyi hivyo tu mbele ya nanili ya mchungaji wenu. Inawezekana huko mnakutanaga na mnakaa. Sasa hiyo mikao mnayokaa, kama Yesu amesimama hivi, una ujasiri wa kumkalia huyo mkaka huo mkao, na Yesu amesimama anakuangalia. Kama una ujasiri, endelea na mkao wako dada, huo mkao ni salama. Kama unaona Bwana Yesu huyu hapa unakosa ujasiri, manake huo mkao umekosa ucha Mungu na mazungumzo na kila kitu cha aina hiyo. Naamini nimeeleweka hapo eh? Yeah. Kwa hiyo pointi ya kwanza ya muhimu sana, Ni je, Mungu anaridhia? Namna ya kupima Mungu anaridhia, nimesema namba moja, dhamiri yako. Kama dhamiri basi ukuisikia, haya, hiyo ya pili basi jaribu kufanya kuimagine vitu vyote ambavyo mna interact na huyo mtu wa jinsia tofauti na huyo mtu unayehusiana naye. Hivi vitu vyote tuseme vinafanyika mbele ya Yesu akiwa anaonekana physically, utaweza kuwa na ujasiri wa kuvifanya? Kama una ujasiri, hayo mahusiano ni salama. Kama huna ujasiri, hayo mahusiano si salama. Amen. Sasa uhitaji kumuona Yesu physically, kwa sababu ukweli ni kwamba tangu wazo lako linaanza yeye analijua. Kwa hiyo ni vizuri kudhamiria kuhusiana kwa namna ya usahihi mbele za Mungu, kwa namna ya kumcha Mungu. Amen. Namba tatu kwenye ile ya kwanza, kwenye swali la kwanza, je, Mungu anayaridhia hayo mahusiano? Namba tatu, nimesema namba moja, cheki dhamiri yako. Namba mbili, cheki kama hayo mahusiano yana ucha Mungu. Namba tatu kwenye hiyo ya kwanza, kupima kama Mungu anayaridhia.
Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Ninaamini umebarikiwa. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Kama umetumia ujumbe huu na unatamani kufuatilia mafundisho kupitia simu yako ya mkononi, tuandikie majina yako na mkoa uliopo au nchi uliopo kupitia kwenye WhatsApp namba 0754711247. Na baada ya hapo nao utaanza kupokea mafundisho kwenye inbox yako ya WhatsApp. Lakini pia unaruhusiwa kuwatumia mafundisho haya watu wengine wapendao. Asante sana na ubarikiwe. Amen.